Mkiniambia mimi nafanya, si ndio? Ndani ukiachwa chika, wacha tumpigie jamaa huyu kwa jina Suleiman. Wacha tusikie Suleiman anasemaje, right? Wacha tumtafute Suleiman. Haya, ndio hiyo imeingia.
Hello.
Hello Suleiman.
Yes.
Habari yako?
Niko salama.
Huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Chamber Radio 47, eh?
Yes.
Nimeona umeniandikia message kwenye 24047 ukiniambia tafadhali Dr. Ofweneke kuna mtu ungependa nimwachishe.
Sasa wazee Ofweneke, kuna huyu mrembo fulani nilimmeet miaka kama 3 hivi sasa.
Eh. Ehe. All right.
Na ni dem poa, ni dem poa, ni dem hard working.
All right.
Lakini nilimgetingi alikuwa na mtoi.
Ehe.
But after kana udem nikafeel mimi udem kama unaweza settle naye because nilipenda venye na reason nini nini.
Eh. Mhm.
Sasa tumekaa na udem and nafika mahali naanza kufeel ni kama maybe udem ako na mimi kwa mark time ya kutafuta greener pastures
Eh. Oh oh. Ni nini inafanyika, kwa nini unasema hivyo?
because udem unajua mimi it's not boy.
Ehe.
Na udem mimi nimekaa naye, yani nimetreat mtoi wake kama mtoto wangu, yani ndio kama alikuwa na mtoi, alikuwa na mtoi.
Oh, kwa hivyo oh, alikuja na mtoto. Mtoto yako how old?
Mtoi hiyo time alikuwa, I think alikuwa 1.5 years hiyo time, sasa hivi mtoi amegrow.
Sasa ni mtu mkubwa, 1.5 plus 3 ni mtu mkubwa, ako around 5 years eh.
Hiyo sasa ni mkubwa sana na mtu anajua kama budake.
Oh, ah, nice. Ehe.
But unajua mimi pia sasa mahali imefika kwa maisha pia mimi nataka mtoto.
All right.
Na nimehave discussion na mdem na ni kama yuko ready, so mimi nashindwa.
Eh.
You see, sometimes ningemunderstand hizo times za kwanza kwanza maybe kulingana na past experience alikuwa nayo na maybe na baby daddy wake.
Eh.
But maze mimi nimemprovia mimi nampenda na nimedecide niye nataka kukaa naye, lakini udem I think mimi nimeshindwa tu yani.
Mm. Na ukimuuliza reason anakupatia ni gani?
Unajua time za kwanza alikuwa anasema naogopa tena kupata mtoi tena nimpatie mtoi nimwache na watoto wawili, sasa kuwe na watoto wawili na ametokwa, unaona?
Mm. Ehe.
But mimi nimemprovia, mimi I'm not that kind of man. Nimetry my best, hata anajua from mali yuko anajua msee ametry.
Ehe.
But sasa sasa nikimuuliza analetanga tu, yani inakuanga tu ugomvi sasa, ishakuwa sasa tena hatuongeagi kupatana.
Eh.
Unapata?
Umeanza kufeel hivi lini? Hii historia ya kutaka mtoi wewe imekuanza kukuhit when?
Mimi ndio kwa natakanga mtoi from the word go, hata una venye mimi napenda huyu mtoi.
Eh.
But kuna reason zake nikawa na understand, alikuwa na past nyingine yenye pia sikuwa nataka kumkimbiza, juu pia kwa amenijua fiti, yako anajua mimi ni nini, intention zangu ni gani.
Mm. Eh.
But you see with the time umekaa na msee 3 years of phonic. Watoto wangapi wamezaliwa kwa hii dunia miaka 3 imepita?
Ni ukweli, ni ukweli.
Sasa kwa nyumba yangu tu ndo kujazaliwa mtoto manze.
Wow.
So yeah, so mimi sielewi, mimi yani sijui kama hata wewe unaweza muongelesha akwambie nini because labda kuna kitu ananificha mimi sijui.
So wewe unadai unataka kwenda sasa, wewe unasema umechoka na hii story.
Yaani mali imefika Ofweneke ni afadhali, naona ni heri hivyo.
Mm. Na ulimpatia hiyo ultimatum?
Hivyo yani imefika mali
Ulimpatia hiyo ultimatum ukimwambia asipokuzaliwa unaishia.
bro, hiyo ni kitu nimeshamwambia mara kwanza kaka akaona ni vitisho na mtishia tishia. Ni kitu nimemwambia mara kadhaa.
Mm.
So sasa nimeona ni kama ushaona ni kama ule mtoto anakatazwa usilambe sukari, analamba anachapwa tu, anajua nitaslapiwa tu ishe.
Hey.
So I think yake ameshafeel huyu jamaa atanitishia lakini ataka hapa, lakini sasa hii mimi nataka tu ijulikane, yani mimi hata vile nikwambia mimi iko inanipatia stress but nisha decide yani hata sitaki tena.
Mm. Okay, so before Kenya si do kwenye ukiachachika, before of course we officially close the story, Mungu make sure we are very democratic and very understanding. It is a well balanced story. Because ni muhimu pia tukisikia her side of the story, si ndio?
Yeah. Yes.
So nataka u stay on the line, ni mcall, ni call Njeri so that we are able to know shida iko wapi na kama pia yeye ana feel the same way. Sawa sawa.
Sawa.
Maybe anaweza open up to a third party tujue shida iko wapi.
Sawa.
All right. Sawa sawa. So just stay on the line, Sule, ili niweze kumcall.
Sawa.
We have this conversation the three of us mbele ya wanachemba, si ndio?
Sawa.
Aya, sawa tu. Aya, ndio hiyo inaingia. Hello? Hello, naongea na Njeri.
Eh.
Sasa
Poa sana.
najua uko karibu kulala. Sasa ni usiku nimekupigia haki na ujui hata ni nani, ni number strange.
Ehe.
Mimi naitwa Dr. Ofweneke nakupigia kutoka Radio 47 Chamber, eh?
Ehe.
Na Jesh umeripotiwa kwangu.
Kuhusu
Unajua jamaa anaitwa Suleiman?
hiyo jina ingine?
Ah, haujui jamaa anaitwa Suleiman?
Hapana. Hiyo jina ingine? Najua ni wengi.
Aya. Haujui mtu anaitwa Suleiman?
Ni wengi sasa nilikuwa nataka kujua ni yupi.
Wewe unajua Suleiman mgani?
Nakumbuka mmoja.
Unamkumbuka?
Tumekosana kidogo.
Njesh.
Yes.
Sasa umeripotiwa hapa, si uko na kitu inaitwa Ukiachwa Achika ndani ya Radio 47 Chamber, ya?
Aha. Aha.
Suleiman ameniambia ni kucall because officially and cut off relationship officially.
Aha. Aha.
Na reason being anasema wewe umekataa kumzalia. Njesh, shida iko wapi mami?
Unajua sasa hiyo ni personal.
Basi sasa unajua ishafika hapa. Sasa ikishafika hapa si personal. Ikifika mbele ya mwenyekiti si personal.
Kwa nini yeye hajaniuliza?
Acha kuuliza je, si ashakwambia? Anasema amekuwa akikwambia mzae umekataa.
Kwa nini ananisema kwa redio? Si angeniuliza mimi?
Okay, ni kama muongeleshani. Sasa anasema yeye ananiambia already amekuwa akikwambia. Wewe umekataa kumzalia kabisa.
Lakini kwa nini anianike kwa redio?
Sasa yeye unajua sasa ishafika hapa. Sasa yeye hatuwezi mlaumu. Kwa sababu ni mwanaume amekuja kulilia wanaume wenzake ndani ya chemba.
Aha.
So, hebu kwanza mama nikuulize.
Aha.
Kwa nini umekataa kumzalia?
Hiyo ni personal.
Maybe mimi unaweza ni explainia.
Unajua wewe sasa huwezi elewa kenye tunapitia huko kwa hiyo ofisi ya kuzaa.
Mnapitia nini? Ni nini mnapitia yenye sisi hatujapitia?
Mimi wewe huwezi elewa.
Njeri. Okay, fine. Suleiman ako on the line. Basi mwambie reason ni nini basi. Sule.
Hello.
Ndio huyu mama. Mama ako on the line.
Hello.
Hello.
Mama ndio huyu ako kwa line. Hebu mueleze.
Hello, babe.
Nakusikia. Aha.
Niaje?
Poa.
Pole manze, yani nimekutafuta phone kanisaidie because
Aha.
na feel discussion yetu kila saa inakuwa ni vita.
Aha.
Nikikuuliza nini uniambie, hujai nipatie answer straight na mimi sijui, mimi nimetry my best yani kukupenda na mtoi wako nini, but mi nashindwa, sijui nini unafikiria yake.
Mhm.
Mimi nimeshindwa, mimi nashindwa. Naweza taka tu yani hata uambie wasee basi, kama umeshindwa kuniambia uambie wasee shida yangu ni gani, basi hata mimi nikae nikijua, because mazee kitu imenidepress sana.
Basi ni mambo ya nyumba. Hii ni mambo yetu.
Njesh.
Hufai kunianika kwa redio.
Banjesh amekuwa akijaribu muongee in private, wewe hutaki kuelewa. So, yeye anataka tu hii story iishe.
Haitaishi hapa kwa redio hata kama.
No, but just now that we're here, Njesh, just explain to him what your reasons are. Kwa sababu huyu mwanaume ana heart. Si vizuri.
Nimesema ni personal.
Wacha nikwambie sasa Njesh. Na mimi nakuonyesha mtu unaongea naye si mtoto mdogo, mimi si mtoto mdogo, mimi ni mtu mkubwa. Alright? So hata kama ndio ni mambo yenu ya nyumba, by the time unaona mwanaume anaenda kutafuta wanaume wenzake kuongea juu ya story, ujue ni kitu inamsumbua.
Aha.
So either you've refused to be understanding or you're refusing to be open or you're just being selfish to this man.
Hakuna selfish hapo, ni kenye nilipitia na mtoto wa kwanza saa hii. Sisikii kama niko tayari kupata mwingine saa hii. Si hata anafaa kuelewa.
Sasa but for how long will he pay for the mistakes of your baby daddy?
Basi mimi ndo nafaa kuamua?
So wewe haujali kama yeye anataka sahi?
Hapana.
Wa? Okay. Suleiman, Umesikia mambo mwenyewe?
Ehe. Nimesikia tu venye anaongea na si nilikwambia the same thing. Yani hajai niambia anything. Anataka hii relationship ni watu wawili, but anataka ni kama yeye ndiye ana make decisions peke yake. Mimi every time, by the way, every time nafanya kila kitu, I involve her in everything, eh?
All right.
Hata mtu nitakufanyia kitu lazima nimuulize. Yani I've been the best that possibly kwa mtoi. Na hata yeye pia nimempenda fiti, anaweza kuambia hajai nipata na ngori ya cheating. Yani hakuna siku ude nimemuonesha hata madharau. Bro, mtu anafaa kufanya nini ingine? Hebu niambie, ukiwa na mama na anaongea hivyo venye unasikia anaongea, anasema yeye anafaa kudecide. So mimi niko pale nafanya nini manze?
Njesh, uko hapa, uko relationship kufanya nini?
Lakini acha niulize, yeye ndo atanona ama mimi ndo nitanona? Si mimi ndo nitachange mwili?
Aya. Aya, aya. Kwani unanonea nani? Si unanonea bwana yako na mtoto?
Basi nimesema si yuko ready, anafaa kuelewa sasa. Si mapenzi ni kuelewana, si pia nielewe.
So what is more important? So hebu nikuulize Njesh, kutonona versus kuzalia mwanaume wako mtoto, which one is more important?
Lazima nikuwe ready ndo niweze kunini kumzalia.
But either way utanona tu.
Hayuko.
Si either way utanona tu.
Nitanona, lakini acha nikae hivyo. Sasa si yuko ready. Kama nataka kunianika kwa redio ndo nimzalie, sitamzalia.
So unataka hii relationship ielekee wapi? Aya. Aya, na ameenda. Na amekata simu Suleiman.
Ala, nilikwambia ufunike. Mimi sitakwambia nimefika mwisho sababu namjua.
Hey, ni kisirani eh?
Nasema tu venye anaongea. Unaona mimi haizi ni blame ati kuna kitu sijafanya, ni yeye kuna plan zake.
Ni kisirani eh?
Me I feel labda hata hawajaachana na baby daddy kabisa. I think maybe ni mtu maybe ako somewhere abroad anatengeneza maisha huko, anangojeana kuja wapatane. So mimi nimekuwa tu hapa nikitumika, kama nimekuwa tu nikitumika hapa.
Oh.
So tunasemaga sometimes unaweza zaa mtoto na akufe tu na una accept, you move on. I've tried my best, God anajua nimejaribu. Nimeachia tu Mungu. Ndaza tu Mungu, kama ni will ya God nitapata tu mtu mwingine mpoa.
Now I will tell you this from a man to man.
Yeah.
God will reward you for your good heart. All right? For whatever you've done, deni yako sasa iko kwa miguu ya Mungu. All right? And
Yeah.
I'm interested to see or to hear what wanachemba watasema ndani ya Radio 47 ambao wanasikiza.
Na msaidie.
Ningetweza sana kusikia vile watasema, but what I can tell you is, kama mwenyekiti, bro, you are a man and a half, and nobody should ever make you feel less of who you are. You have done your best. You have outdone your best. You've done things that many men cannot do.
Shukran.
All right? So you go out there, get yourself a good woman, na utampata na utakuwa na familia nzuri na Mungu atakubariki.
Na pia mazemu ni advice venye because kuachana na huyu mtoto juu nishampenda sana, yani hiyo fact that nitakuwa away from yeye pia ni advice tu, yani sijui nitafanyaje.
Fanya hivi, nataka stay tuned, eh? Stay tuned, nicheze muziki kiasi, nipatiane namba za simu, alafu once I come back after the music, eh? Ndaacha nisikie kwanza wanachemba wanasemaje, and then as the chairman I will give my final verdict.
Sawa, asante.
Sawa sawa, but I want you to be strong. You're a good man, all right?
Thank you, sir.
Asante sana. Ladies and gentlemen, ile siku ndakuwa na.